Imba, lakini wewe ni mwana hip hop na una ngoma nyingi sana za hip hop na hujatambulisha kabisa.
Sahihi, sahihi. Kabisa. Sahihi kabisa. Natoa siri sema.
Eh, natambulisha, hiyo ni siri. Sasa niseme tu
Sasa umemuona ndugu yako.
Siri imevuja, siri inavuja.
au vipi?
Yeah.
Lakini pia kwa sababu ni producer ambaye anafanya kazi na wasanii wakubwa au vipi?
Yeah.
Mtu kama Maarifa the Big Thinker amesharekodi sana kwenye mikono yako.
Mm.
Sasa bless ambazo zinakuja, mimi nitakushawishi ili tuweke mashindano, rappers wachane nini, kuna vipaji huko mtaani, alafu mshindi kila mwezi tunamrekodia mmoja.
Sawa. Yeah. Okay. Sawa. Mm. Sawa.
Eh, Kinyamwezi.
Idea nzuri.
Sasa hii imekuja afu nitakushawishi.
Mm.
Yaani wewe si ni brother, nitakushawishi.
Sawa.
Yaani itabidi tufanye namna gani, ni vipi? Alafu itakuwa Kinyamwezi au vipi?
Sawa sawa. Hamna noma ndugu yangu.
Amen. So big shout out. Kuanzia kesho tuna kazi na nyinyi washikaji zetu.
Basi sasa tutazungumza ndugu yangu. Tutazungumza. Na mpiga chorus yuko hapa.
Sasa je.
Kijana nuksi sana.
Sasa kumbe nini? Noma sana. Studio zako ziko Ubungo pale, si ndio?
Ubungo pale ya Ubungo pale Kibo pale, lakini pia huwa tunapiga hapo kwa tachi pia, na sisi tunapiga kila sehemu.
Sasa je. Basi ni hapo tu. Sasa je.
Yeah, kwa hiyo tunaingia popote.
Tunapiga nyumbani, tunapiga na miguu yote.
Na ugenini. Eh.
Kinyamwezi, Kinyamwezi. Noma sana. Shasha, una chochote kile kabla ya Pwizo kutoka hapa Prince Love?
Oi. Prince Love, nilikuwa na swali moja la mwisho. Inavyoonekana kwamba msanii akitoa ngoma moja unatakiwa utoe back back.
Yeah. Yeah.
Ukitulia unaishia una nani kama Khalid alivyosema unapotea.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe unapotoa ngoma mwaka kwa mwaka, hauoni kama unaweza ukawa unapotea kwa muda mrefu?
Yeah, that's true. Ni kama unavyozungumza, hiyo ni kweli, na ndio maana nilifuata sana ushauri nilivyokuwa nimeshauriwa mara ya kwanza kwamba tulia, fanya kazi nyingi zijae.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Baada ya hapo sasa watu wakae kwenye mchanganuo, ianze ipi iende ipi.
Mm. Mm.
Tumekuja na project mpya ambayo tuko kila baada ya mwezi tuna release kazi, kwa sababu nashukuru Mungu wakati naanza tofauti nalipofikia.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Nafikiri juhudi pamoja na maarifa niliyokuwa nayo na kujituma kumenifanya nimepata watu angalau kidogo kwa asilimia kubwa wananisapoti.
Mm.
Najua yuko mheshimiwa mbunge wa Kibaha mjini pale, Mheshimiwa Sylvester Koka ananishika mkono.
Mm. Okay. Yeah.
Ya, kwa hiyo baada sasa ya kufanya kazi zimekuwa nyingi, nikampa mchanganuo umekaa hivi.
Yeah.
Kwa akaniambia sasa weka mipangilio sawa, sisi tujue tunaiendesha vipi. Kwa hiyo ili tulilolianza ni mwendelezo wa vitu vingine vilivyokuwepo mbele.
Oh. Mm.
Kwa hiyo msishangae tena baada ya wiki 2 nikakutafuteni tena, nahitaji kuja kurelease kazi mpya.
Mm. Mm. Oh,
Safi.
Ya, kwa hiyo
Safi.
yeah.
ni sio mchoyo wa fadhila pia kumshukuru mheshimiwa mbunge wangu wa jimbo la Kibaha mjini ya.
Si ya kabisa. Na wala usiwaze, yani anytime sasa bwana, kesho na kazi yangu mpya.
Anatushika sana.
Unakuja kutambulisha, unapita unatambulisha.
Yeah, karibu.
Ya, okay.
Au vipi bana?
Sahihi kabisa.
Ya.
Kinyamwezi. Sasa mimi niseme bana, asanteni kwa kuja au vipi?
Thank you brother.
Ya, nashukuru sana.
Big shout out. Tupo saa pili sasa hivi, tunaenda kukamilisha saa yetu ya pili alafu tunachimba. Weekend yetu inakuwa imeenda fresh kabisa. Oya, shout out kwa Frank Minde aka unaweza kumuita Baba Ivoni kutoka pande za Mbezi pale. Anasikiza radio sasa hivi. Mama Amina nguo gani pia nakuona, lakini pia big shout out kwa Bona na washikaji wengi sana. Tunarudi pia tunarudi kuja kupita na SMS kadhaa, lakini for now twende kusikiliza playlist ya ngoma kali. Tunaanza na pini ya kwanza kutoka Fresh Boys chini ya IM Music, Country Wizzy, mtu mbaya ndo anawashikilia jamaa, T-Boy Milmon.